Timu nambari 5 kwa ubora barani Afrika kwa maana ya Simba Sport Club hapo jana mara baada ya mchezo wake kutoka sare dhidi ya Esperance de Tunis ya huko nchini Tunisia, mengi yameibuka, lakini kubwa zaidi mbali na matokeo ni mashabiki wa klabu ya Simba kutaka kumvamia na kumjeruhi kama sio kumpiga mwenyekiti wa klabu hiyo na mwenyekiti wa kurugenzi wa bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba Sport Club Murtaza Mangungu. Tunakwenda kuzungumza swala hili. Je, ni wakati sahihi kwa wanasimba kufanya hichi ambacho amekifanya au Mangungu mwenyewe ifike muda tu aseme yes, muda wangu umeisha ndani ya viunga vya Simba Sport Club? Hii ni The Golden Boot. Mimi ni Leopold John, niko hapa na Lusamwa Hamis Lusamwa, tunakwenda kuzungumza kinagaubaga juu ya hili ambalo limeitikisa Simba kwa siku za hivi karibuni. Lusamwa, jana tumeona ambacho kimetokea katika uwanja Benjamin Mkapa. Tuanzie katika engo ya Murtaza Mangungu mwenyewe. Wanasimba ni wanasimba wenyewe kutoka kwenye misukumo yao na mapenzi dhati ya klabu yao, au kuna mtu mwingine ambaye anatumika kuwatumia mashabiki wa Simba kuweza kufanya hichi ambacho amekuwa anakifanya mara kadhaa?
Naweza nisina uthibitisho wa 100% kwamba kuna mtu ambaye anachezesha au anapigisha shoti kile ambacho kinamkuta mzee Murtaza Mangungu, lakini kwenye akili ya kawaida tu ya kibinadamu ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia ya kuingia darasa la kwanza, ni dhahiri shahiri hapa kuna kama sio mtu basi kuna kundi la watu ambao wao wanaona ile nafasi aliyopo Murtaza Mangungu hapaswi kuendelea kuwepo. Wanapaswa kuwepo wao, wanapaswa kuwepo yeye ambaye inawezekana ni binadamu aliyekamilika kuliko binadamu wote, na akiwepo pale Simba Sports Club haiwezi kupata matokeo mabovu. And that's why anaamua kutengeneza kikundi cha watu ambao hawajitambui na kwenda kumwataki mzee Mangungu. Kwangu mimi sidhani kama ni sawa kile ambacho walichokifanya, kwa sababu Simba ni timu ya mpira wa miguu na we all know mpira wa miguu una ups and downs. Leo utashinda, kesho utapoteza, utatoa sare. Kwa unapaswa kuvumilia hizo nyakati. Wakati Simba inaingia robo finali mfululizo, Murtaza Mangungu alikuwa ni mwenyekiti wa Simba, lakini hakuna aliyetoka na kwenda kumpelekea walau juice mzee Mangungu, tunakushukuru kwa kuingia hatua ya robo finali. Ila Simba baada ya kupoteza ndo amekumbuka kwamba Mangungu ndio kiongozi wa Simba, ambaye kwenye bodi ya wakurugenzi ambacho ndio chombo kikuu cha maamuzi ya kiutendaji ndani ya Simba, yeye ni makamu mwenyekiti, ambapo mwenyekiti ni Crescentius Magori.
Of course.
Kitu ambacho kama ilikuwa ni kwa lengo zuri la kuiwajibisha au kuwawajibisha viongozi wa Simba, kwa Simba kuwa na matokeo mabaya, wa kwanza alikuwa anatakiwa Crescentius Magori kwa sababu ndio mwenyekiti wa bodi. Bodi ambayo inafanya maamuzi ya kiutendaji na Simba iendeshwe vipi kwa kila siku. Ila amejitokeza mtu ambaye ameona mzee Mangungu ndio binadamu asiyefaa kuwepo kwenye ile nafasi. Inawezekana mzee Mangungu hafai kuwepo kwenye ile nafasi, lakini kuna mazuri ambayo ameshayafanya akiwa na Simba. Amechukua, I mean, ameipeleka Simba sio mara moja sio mara mbili hatua ya robo finali. Convincingly kabisa.
Finali kombe la shirikisho msimu uliopita.
Ameenda finali kombe la shirikisho msimu uliopita. Hakuna anayekumbuka hichi kitu. Kwa hiyo nadhani kuna kakundi au kuna mtu ambaye yupo nyuma anachezesha kwamba anajaribu kuonyesha Murtaza Mangungu ndio binadamu ambaye asiyestahili kuwepo ndani ya Simba. Jana kwenye session iliyopita nilisema Mangungu peke yake hawezi kuifanya Simba ikawa bora. Wala Mangungu peke yake haiwezi kaifanya Simba ikawa mbovu. Simba huu ubovu uliopo kama ni ubovu unaosababishwa na kiuongozi, ni watu wote waliopo kwenye management ya Simba, kuanzia kwa Crescentius Magori mpaka huku chini kwa kina Ahmed Ali kwa department ya content huku, wote wanahusika kwa sababu hawatendi maybe kwa vile ambavyo wanapaswa kutenda. Kwa hiyo kwangu mimi kumsota out mzee Mangungu peke yake, cha kwanza ni kumuonea. Lakini jana nilitumia kauli ngumu kwamba ni ushamba. Ni ushamba kwa sababu unafanya vitu ambavyo jamii nzima inakushangaa. Yaani unawezekana vipi wewe unatoka unaenda kumpiga mwenyekiti wa Simba eti kwa sababu Simba imepata sare? Yeye ndiye aliyepiga back pass, sio yeye. Si ndio? Yeye ndiye aliye delay ku close gap ili yule Bwali asifungi, sio yeye. Sasa unapoenda kumwattack, lakini wakati huo Simba ikiwa juu kwa bao mbili ulikuwa unashangilia, unakuwa una shida sehemu. Kwa kwangu mimi Murtaza Mangungu sio binadamu ambaye anapaswa kubebeshwa hizi lawama. Na mimi niweke tu msimamo wangu wazi. Na mimi natamani kuona wanasimba wakimuondoa Mangungu kwa njia za kidemokrasia. Yaani kama ni kumuondoa Mangungu, zile democratic processes ndizo zishike hatamu.
Hata.
Ikitokea mzee Mangungu ameona ana sababu ya kuendelea kugombea, apewe haki ya kugombea.
Ndio.
Alafu pale kwenye kupiga kura ndio mashabiki, I mean wanachama wa Simba ambao wanaenda kupiga kura waseme mzee, si tumekuchoka, apate kura yake tu, au apate kura ambazo hazimtoshi yeye kutangazwa kuwa mwenyekiti.
Sawa. Waswahili ama kauli maarufu imekuwa inasema kwamba a good dancer must know when to leave the stage, kwa maana mtumbuizaji mzuri ni yule ambaye anajua wakati au wasaa.
Na umesema Waswahili au ni Waswahili?
Of course nimesema msemo maarufu kwa Waswahili.
Sawa.
Of course though aliuzungumza waziri mkuu wa kwanza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa maana Patrice Lumumba kwenye moja kati ya hotuba zake enzi hizo, kabla yeye bado hata haujawa katika huu ulimwengu.
Kwenye historia na kufahamu mdogo wangu, tuendelee, uko vizuri.
Yeah, of course. Pengine ni wakati wa Mangungu kuweza kuachia nafasi yake, kwa maana Waswahili pia wanatuambia lisemwalo lipo kama halipo laja. Kwa upande wa Mangungu mwenyewe ni muda wa wanasimba kuachia timu yao and then angalie, au bado kuna deni la Simba ama kuna sehemu inabidi aifikishe Simba?
Mangungu hana tena sehemu ya kuifikisha Simba kulingana na mazingira aliyonayo, kwa sababu anatengenezewa mazingira magumu ya kufanya vizuri akiwa na klabu ya Simba.
Kwanza hao watu ni wa nje ndani ya klabu ya Simba ama ni wa ndani ya klabu ya Simba?
Nikisema ndani ya klabu ya Simba nitakuwa nakosea, kwa sababu ukisema ndani ya klabu ya Simba utamzungumzia Crescentius Magori na wale wote wanaounda bodi ya wakurugenzi, hao ndio wako ndani ya Simba. Wa nje ya klabu ya Simba ni wale ambao wamewahi kuwa viongozi wa Simba ambao sasa hivi si viongozi, na wale ambao wanatamani kuwa viongozi wa Simba ambao sio viongozi kwa sasa, na wale ambao waliwahi kuwa lakini bado wanaendelea kutamani kuwa viongozi wa Simba pia wanawezekana wakawa wanafanya haya yote. Sitaki kutaja jina la mtu, sitaki kwenda moja kwa moja kutaja kundi la watu ambalo maybe linafanya hii sabotage, lakini kwa akili zangu ndogo tu ambazo Mwenyezi Mungu kanijalia kuwa nazo, kuna mtu ambaye anasababisha hichi kitu au kuna kundi la watu ambao linasababisha hichi kitu kitokee. Inawezekana likawa nje ya Simba, kwa maana nje ya uongozi wa Simba, inawezekana ikawa ni ndani ya uongozi wa Simba. Kama ni ndani ya uongozi wa Simba, basi Murtaza Mangungu kinachomponza ni kutetea haki za wanachama. Kama ni ndani ya uongozi wa Simba, kwamba wale alionao kwenye bodi ya wakurugenzi ndio wanaomfanyia haya yanayomkuta sasa hivi, maana yake Mangungu ndio mtu sahihi kuiongoza Simba, kwa sababu wale ambao wanaotaka atoke, maana yake wanaona kabisa huyu anatubana. Anawabana kwenye nini sasa? Ni kwenye maslahi. Sasa huyu akitoka tutaendelea kunufaika kama yupo wa ndani ya uongozi wa Simba, na kama ni wa nje ya Simba, huyu pia anaandaa mazingira ya kwenda kujinufaisha yeye, kwa sababu kama ni lengo la kutaka Simba ifanye vizuri, utashirikiana naye, yani lazima ushirikiane naye ili Simba ifanye vizuri, ili next time uwe proud na yale matokeo ya Simba. Wote tunajua maana ya kusaidia. Yani unajua ni momenti gani unakuwa na furaha kama Leopard umemsaidia Lusamwa, afu kwenye kile ulichomsaidia Lusamwa amefanikiwa, unakuwa unajivunia yale mafanikio yake kwa sababu wewe ni part ya yale mafanikio. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye angekuwa anamtakia mema Murtaza Mangungu angeenda kushirikiana naye, na angekuwa ni mtu anaitakia mema Simba angeenda kushirikiana na Murtaza Mangungu ili Simba ifanye vizuri. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye yuko pale kwa lengo la kutetea interest zake, ndio maana anafanya sabotage Mangungu aonekane wa hovyo. Kuna rumors nyingi sana mtaani, zipo story kibao zipo kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanagomeshwa, na zimekuja story nyingine kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakaondolewa kwa sababu walisajiliwa na watu ambao sasa hivi wanaifanyisha sabotage Simba. Kama hizi stories zina ukweli, kwa nini anaenda kulaumiwa Mangungu? Asilaumiwe huyu mtu ambaye anatengeneza wachezaji wa underperform.
Sawa, Lusamwa, tuangazie pia katika engo moja, nini wafanye hasa mashabiki wa Simba na wanachama ili mradi timu yao hali ambayo wanaipitia ikae sawa kwa sehemu moja ama nyingine, kwa maana kuparangana sio kupatana. Kwa maana lazima kwamba wakae chini walimalize hili na timu yao iwe bora kama ilivyokuwa miaka 4 iliyopita nyuma, timu ambayo ilikuwa ikitajwa Simba Afrika nzima inatetemeka. Ni muda wa Simba kufanya hichi ambacho wanakifanya au ni muda wa kukubaliana aliyopita si ndwele, sasa wagange ajayo?
Simba Sports Club kwa maana ya kuangalia kitu gani wanapaswa kukifanya, cha kwanza kabisa wanapaswa wabadilishe katiba yao. Hichi kitu mimi nimekuwa nikikizungumza mara nyingi sana na sitaacha kukisema mpaka pale kitakapokuwa kimefanyika. Simba Sports Club wanapaswa kubadili katiba yao. Huyu Mangungu anayemlaumu leo, yeye sio final say ndani ya Simba wala kwenye shughuli za uendeshaji wa ile klabu. Yeye sio final say. Hadhi, heshima na ukubwa wa Mangungu upo kwenye mikutano mikuu ya klabu ya Simba, kuendesha mkutano. Ndio ukubwa wa Mangungu ulipo. Sio kufanya maamuzi kule ndani ya kila siku ya kuendesha Simba. Yaani Murtaza Mangungu anaweza akaenda akasema naomba tumsajili Clement Mzize. Yeye ataomba. Mtu ambaye atakayeenda kuratify ile kauli yake ni Crescentius Magori, ndio anasema yes tutaenda hapa au hapa hatutaenda. Kwa Mangungu na mwanachama mwingine wa Simba kwenye bodi ya wakurugenzi wanatoa maoni. Mwenye mamlaka ya mwisho ya kusema yes kwa sababu ana ile power ya nafasi yake ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni Crescentius Magori. Kwa hiyo kitu gani Simba wanapaswa kukifanya? Cha kwanza wanapaswa kwanza wabadili katiba. Lakini pili wakubali kwenda kwenye uchaguzi baada ya kubadilisha katiba, waende kwenye uchaguzi wakafanya uchaguzi wa huru na haki, yani atakayeshinda ndio atangazwe.
Sawa. Bwana, mmoja kati ya mashabiki ambao huenda wakawa wanapitia wakati mgumu hivi sasa duniani, basi mashabiki wa Simba huenda wakawa nambari moja mara baada ya kile ambacho kinaendelea kwenye klabu yao kwa maana ya sintofahamu. Hii ilikuwa ni The Golden Boot mahususi ambayo tumezungumza juu ya sakata la Simba na mwenyekiti wao kwa maana ya Murtaza Mangungu hapo jana mara baada ya kutaka kushambuliwa na mashabiki wa klabu ya Simba. Hii ni The Golden Boot. Mimi ni Leopard John, nilikuwa hapa na Hamisi Rusamwa. Till next time, nikwambie tu kwa heri kwa sasa.